Right. Hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, ni ruhusu nikujuze tu kwa kiduchu maeneo ambayo niliweza kufika. Naam, nilianzia eneo la Bonchari kule Kisii. Bonchari Kisii, kuna wakazi waliokuwa wanajiandaa kuhudhuria ibada ya wafu kanisani walishangaa baada ya pasta wao wa kanisa hilo kuamrisha mlango ufungwe. Naam, inasemekana kwamba msafara ulikuwa umefika kanisani kutoka kwenye mochari kwa ibada fupi kabla mwili kupelekwa nyumbani jioni hiyo. Punde tu baada ya magari kuingia kwenye lango kuu la kanisa, pasta alifika kwa kasi na kuamrisha mlango wa kanisa kufungwa. Alilaumu baadhi ya viongozi wa kanisa lake kwa kupanga ibada hiyo bila kumjulisha. Alidai mwenda zake alikuwa amehama kanisa, amehamia kanisa jirani. Kwa hiyo basi, unajua mnapanga mnafika mahali mtu akishakufa, unajua mara nyingi hata mtu akifa hana lawama, halaumiwi, no, kwa sababu ashaenda, hayupo. Kwa hiyo basi walipofika pale wanapanga ibada, wakaamua kufanya ibada kanisani. So sijui kama wazee hawa wa kanisa wanajua kwamba jamaa alihama na wakaassume ama I don't know. Lakini basi pastor anasema huyu alihama si kitambo sana, lakini alihama, ameshakaa, alihamia kanisa jirani. Kwa hivyo mbona tuandae ibada ya wafu naye mwenyewe alihama? So si poa. So waonaje? So wakafunga kanisa. So na what about ile kanisa alihamia? Mbona basi nao hawaandai ibada kwenye kanisa hilo? Ama hata hawajajua yeye ni member, ama alidanganya amehamia huko, kumbe hajahamia huko. Haya, tafakari zaidi. Naam, na napo nikiendelea zaidi na kabla niendelee pale nikujuze kwamba hakikisha kwamba kabla uondoke hapa usiondoke kabla usubscribe. Kwa hivyo naomba hivi, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando, alafu copy the link and share, na weke comment yako hapa chini. Kwa hivyo make sure umesubscribe. Haya. Naam, nikitoka kule eneo la Bonchari Kisii, nikavuka moja kwa moja hadi Mtwapa mjini. Kule Mtwapa mjini kuna polo mmoja wa hapa alichanganyikiwa baada ya kugundua kuwa demu aliyemmezea chambo, aliyemrushia mistari alikuwa mpango wa kando wa bosi wake. Jamaa aliajiriwa katika hoteli moja ya hapa na akavutiwa na umbo la urembo wa kipusa mfanyikazi mwenzake. Kwa hivyo wakawa ni wote wameajiriwa na huyo boss. Kwa hivyo akaona udada huyu si anaweza kuwa mke. Akamrushia mistari, akaona huyu hii inaweza, hii imeweza. Kwa hivyo akajua Mungu alinileta hapa ndio nipate mke. Kwa hivyo akiwa na hiyo furaha, later akakuja gundua hii ni mpango wa boss wake. How can you fight with your boss? How can you compete with your boss? Hai, hapo si ni kifo natafuta. Kwa hivyo jamaa akajua hapa, hata licha ya kuvutiwa na urembo wa dada huyu, hamna kitu. Hapa hamna kitu. Akiwa ni wewe, will you just give up or you fight for your love? Will you fight for your love or just inua mikono na useme I accept and move on? Haya. Lakini kama mtu ni mpango wa kando wa mtu, haya, si hata wewe atakutafutia mpango wa kando mwingine. Mungu asaidie ndugu. Naam, napotoka pale basi nikavuka mpaka eneo la Malila kule Narok. Malila kule Narok kuna kalameni mmoja wa hapa alishangaza jamaa zake kwa kudai amefanikiwa zaidi tangu mkewe amtoroke na hivyo hatamani kurudi kwake. Duru zinasema kwamba jamaa walimhurumia Polo huyo kwa kupigwa na baridi tangu mkewe alipomtoroka miezi mitatu iliyopita, na wakajitolea kuandaa kwenda kumuomba arudi kwa mmewe. Kwa hivyo wakaenda pale, kama watu ambao wanajali, wanasema sisi ni familia. Kwa hivyo tunaona hii kukaa peke yako, unajipikia, unaosha vyombo, unafua miezi mitatu hivi, naona umeteseka. Wacha basi twende tuongee na mke wako on your behalf arudi. Jamaa akasema, hey, hiyo wazo nani amewapatia? Ni vizuri mmeniambia kabla mwende. Huyo mwanamke nimepata kufaulu, nikiangalia vitu zangu zinafanya vizuri wakati alienda. Huyo mwanamke ni mkosi, huyo ni shida, sumbua, staki, msiende kumuita. Si ni mke wako? Amesema alikuwa. Si huyu si ni mke wako? Hapana, alikuwa. So si mke wangu, alienda. Wachaneni na yeye. Ukisikia mwanaume ameweka msimamo hivyo, amesema ni heri apigwe na baridi kuliko huyo mke arudi. Ai, kuna maneno. Kwa hivyo achana na yeye. Yale alikuwa anaona kwa hiyo nyumba ni mwenyewe tu anajua. Kwa hivyo achana naye. Kile unaweza mfanyia tu ni kumwombea.
Mambo yawe sawa, au sio? Anyway, yalifanyika wapi? Eneo la Malila. Malila iko kule Narok. Nikatoka kule basi nikavuka mpaka Chuka, Chuka mjini, ambapo kuna mwanadada mmoja wa hapa alizua kioja alipomwachia dadake mpenzi wake akisema amechoshwa na kesi za kila mara. Duru zinasema kwamba polo huyo alikuwa akiruka njia kiasi cha kutojali cha kutoka na dada wa mpenzi wake. Naam. Inasemekana kwamba mwanadada huyo aliishi kufanya kesi kila mara baada ya kumfumania jamaa na dadake. Kwa hivyo alifika mahali, una aina gani wewe? Yaani umekatia mwanadada alafu pia unapita na dada yake. Hey, surely mpaka amekesi, ameona my sister, baki na hiyo stress, baki na hiyo stress, taki niondolee hiyo stress, baki nayo. Surely. Hey, haya, ulimwengu na mambo. Nikimalizia basi eneo la Likoni Mombasa. Likoni Mombasa kuna demu mmoja wa hapa alitema mpenzi wake akimlaumu kwa kuwapa jamaa za familia yao kipaumbele. Demu huyo hakutaka jamaa awatembelee hata wazazi wake, akisema wangetumia muda huo kujivinjari. Jombi huyo aliposisitiza ni lazima awajibikie wazazi wake, demu huyo alinuna na kumtema akisema anataka kibonge anayejituma kumpa raha na sio mtoto wa mama. Ai, unajua swala ambalo najiuliza pale, mtu akifika mahali ashapendana na mwanadada, does he cease to be a family member to the brothers and sisters and even the parents? Anakosa kuwa mtoto katika hiyo familia, anakosa ni huyu. Of course mke na mume watashikana, watakuwa mwili mmoja, lakini wakati mmependana, je, anakosa kuwa ndugu katika ile familia? Anakosa kuwa mtoto katika ile familia? You need to learn how to balance. So unafika mahali unataka tu ikuwe ni wewe na ni wewe na wewe peke. Kwani na wewe pia kuna familia ulikotoka. Do you really balance? Mungu akusaidia, kuhekimishe. Wacha za ovyo, wacha za ovyo, au sio? Ni katika pita pita za kwangu nasema kuna wale ambao wanataka kipatana na mtu wanamtenga na familia yao. Nia yako ni ipi? Ama pia na kuna wale ambao pia unafika mahali una mpenzi lakini bado lazima kila kitu ulize familia, uliza mama yako, ni mami's boy, eh? Lazima mami, nataka kujenga, nijenge ama niache? Yani mpaka kujenga, nataka ninunue gari, mami ninunue ama nisinunue? Na saizi uko na mke, mmekubaliana mnunue, lakini bado nauliza mama yako. Hiyo ni tabia mbaya. Kwa hivyo anyway, katika haya yote Mungu asaidie wanandoa. Wanasema ndoa ni ya wawili, kwa hivyo mnakaa wawili, mnakubaliana, lakini hamuishi nyinyi wawili tu katika dunia yote. Mko nyinyi wawili na mko na marafiki. Kuna wakati mtawahitaji. Mungu awasaidie. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Hakikisha kwamba number 1 umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alama kengele kwa hapa kando, just click pale, then copy the link hapa juu and share, naweke comment yako hapa chini. Ni katika pita pita za kwangu, mimi anasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Shalom, God bless you, subscribe and